Okay, mimi naitwa Nuru Maloba Okanga kutoka Kakamega County, Matungu constituency, Orera Ward. Niko Jacaranda. Hii kiwanja ya Jacaranda ni kiwanja yetu na ama ni kiwanja ya government ama ni ya public. Watu wanakuja wanakaa hapa wanatulia. Niko tu na mambo machache ile nataka kuongea kuhusu hii government. Tuliona ya kwamba tuliona kesi ya Babu Owino imetupiliwa mbali na tumeona DPP wameanza kusukumwa na Ruto ya kwamba waanzishe hiyo kesi fresh. Yaani Ruto amedharau wale majaji ambao walikaa wakaangalia hiyo kesi wakaassess wakaamua ya kwamba Babu Owino ana makosa. Na mimi nataka niseme hivi, kesi kama Ruto unataka kufungulia Babu Owino kesi mara ingine ama fresh, pia na wewe tanguliza. Wakina Aisha Juma wameua ni CS wakahapo na wewe. Okoth Obado ameua mama na mtoto akahapo na wewe. Yule mbunge wa Bungoma Didmus Barasa ameua akahapo na wewe. So ukifungulia Babu Owino mashtaka, wewe pia hakikisha hao watu ambao nimetaja, Aisha Juma, Didmus Barasa, Okoth Obado na wengine ambao wameua wako kando yako, pia wewe wafungulie mashtaka. Huwezi kuwa unaanza kuhangaisha watu wa upinzani ati kwa sababu wewe uko kwa government. Tumeshajua lengo lako. Babu Owino ndio governor wa 2027 hii Nairobi. Mseme nini, mupende, msipende, Babu Owino haezi wania MP tena. Sisi kama watu wa Azimio na sisi kama majority hii Nairobi tumeambia Babu Owino kwa sababu ni kiongozi, ni kijana ambaye anapenda vijana wenzake, ni kijana ambaye anapenda wamama, ni kijana ambaye anapenda wazee na ni kijana ambaye amefanya kazi Embakasi imeonekana. Tumeamua ya kwamba 2027 Babu Owino ndio governor wa hii Nairobi. Wewe Sakaja, hata ukijenga hizo sijui maraunda zote, wewe jenga tu, hii haitatushtua. Jenga hizo maraunda zote ufanye nini, lakini tumesema ya kwamba governor wa 2027 in Nairobi County ni Babu Ogidi Owino. Mambo ingine nataka niambie Ruto ama Kenya mzima, nimeona Standard magazeti imeweka hapo viongozi kutoka Nyanza, sijui imeweka nani, sijui imeweka nani. Mimi nataka niseme kuwa kingpin wa watu ni kuongea, ni watu kukupenda. Babu Owino hata akienda Mount Kenya, wa vijana wana demand aongee. Akienda kule Ukambani, vijana wana demand aongee. Akienda Western, vijana wana demand aongee. Yaani mahali popote Babu Owino anatembea hii Kenya yote, vijana wanasema aongee. Na kando na vijana, wazee wa mama wanapenda Babu Owino. Kwa hiyo mimi nataka niseme hii mambo ya kingpin ya Ujaulioni ama ya Nyanza, hiyo ni automatically, kwa sababu Babu Owino tangu atoke university aingie ODM ajai hanya hanya, ajai kuwa malaya wa siasa, amesimama pale ametetea Raila mpaka dakika ya mwisho. Na kiongozi ni yule kiongozi ambaye unasimama na ujasiri. Kama mimi nakuja kuwa kingpin wa Waluhya very soon, na mimi si wabembelezi. Kwa hiyo Babu Owino, wake up, usiogope, ng'ang'ana na hao wakora, na tuko nyuma yako, tutapambana na hao wakora sana, hata wakifanya nini. 2027 wewe ndio governor hapa. Thank you very much. God bless you.